Kuna Joshua Budo Mutale, mchezaji wa kimataifa kutoka Zambia, umri miaka 22, ni winga, hutokea upande wa kulia, upande wa kushoto. Ana kasi, ana balaa kwelikweli. Ni miongoni mwa wafungaji katika mechi hizi za kirafiki walizocheza Simba dhidi ya Telcom, dhidi ya Al Adala ya kule Saudi Arabia na dhidi ya Al Qana ya kule kule nchini Misri. Sasa Joshua Budo Mutale ni kati ya wachezaji ambao mashabiki wa Simba wana hamu kubwa kumuona na pengine amechangia kwa kiasi kikubwa tiketi hizi kununulika kwa wingi sana kuelekea siku hiyo ya Simba Day, siku ya ubaya ubwela, kuelekea siku ya Simba, Simba Day, ambayo hakika mpaka sasa ninapozungumza, ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, tambua kwamba ubaya ubwela umeleta matunda chanya, matunda mema katika uuzaji wa tiketi kuelekea siku hiyo. Mpaka sasa wakati huu nikizungumza, Platinum, ile eneo ambalo kiingilio chake ni cha juu mno kulinganisha na maeneo yote uwanjani kwenye uwanja wa Mkapa katika siku hiyo itakayoadhimishwa tarehe 3 siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Mkapa, tiketi hizo zimeshaisha, zimeshauzwa zote, tunasema sold out. Lakini VIP A, eneo lingine linalofuatia baada ya Platinum kwa kuwa ghali kwa tiketi zake, pia tiketi zake zote zimeshauzwa, ni sold out. VIP B wakati huu mimi nikizungumza tayari asilimia 86 ya tiketi zake zote zimeshauzwa, na pengine nikimaliza tu kuzungumza kupitia kipindi hiki zitakuwa pengine zimeshapanda zaidi ya asilimia 90 au kuisha kabisa, nazo zikatangazwa kama ni sold out, kwa sababu ni asilimia 14 tu imesalia kati ya asilimia 100 inayotarajiwa. Kumbuka siku yenyewe ni tarehe 3 Jumamosi. Sasa leo tayari asilimia 86 ya VIP A kwishine, lakini wanasimba na wapenzi wa mpira wa miguu kwa ujumla wamekuwa wakizipapatikia kwa wingi tiketi hizi kutokana na mambo mazuri wanatarajia kuyapata kutoka kwa mnyama wekundu wa Msimbazi Simba. VIP C, lakini machungwa nazo naamini mpaka mimi nikimaliza au mpaka kufikia jioni zitakuwa tayari zimeshapiga hatua kubwa, nazo kuwa ni sold out. Lakini kuna mzunguko. Mzunguko ndo utamu wa ubaya ubwela, huwa unabebwa siku zote, sote tunatambua. Mzunguko ndiko ambako watu wengi zaidi, wapenzi, wanachama na mashabiki wa Simba au wa klabu nyingine zozote, pindi wanapokwenda kuishangilia timu yao, eneo hili ndilo huvutia watu wengi zaidi. Kiingilio chake huwa ni reasonable, ni nafuu zaidi, lakini ndiko ambako mara nyingi wale wanaochombeza timu kushangilia mwanzo mwisho ndiko wanapopatikana washabiki kindakindaki, wapenzi kindakindaki na wanachama ambao wako tayari kwa dakika zote 90 wakati mwingine kushangilia timu hata pale inapokuwa na mwenendo mgumu uwanjani. Hizi za mzunguko ambazo kama nilivyotoka kuelezea ndizo huleta uchangamfu zaidi uwanjani katika kuunga mkono timu, nazo ni sold out. Sold out kwa maana ya kwamba asilimia 100 ya tiketi zake zimekwisha uzwa. Yes, utaona kabisa kwa moja kwa moja zote hazipo, zote sold out. Hakika ni mafanikio ya hali ya juu ambayo bila shaka wakupongezwa ni wengi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea siku hii. Wa kwanza ambao wanapaswa kushukuriwa sana ni management ya Simba kwa ujumla, uongozi. Kwa sababu gani? Ni wao ndio ambao wameleta hamasa hii kwa kusajili kikosi ambacho mwisho wa siku inaleta matumaini mema, matumaini makubwa kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Simba. Ndio hapa maua yake lazima ayapate Rais wa heshima Mohamed Dewji Mo na wenzake wote, akina Murtaza Mangungu mwenyekiti, lakini yeye pia kama mwenyekiti wa bodi na viongozi wengine ndani ya Simba ambao kwa namna moja ama nyingine wamechangia kwa kiasi kikubwa Simba kufanya usajili ambao unaleta matumaini makubwa kwa wanasimba. Ni kwa sababu gani? Fikiria, kati waliowasajili kwa ajili ya msimu utakaoanza hivi karibuni 2024-25, yupo mwamba dogo kabisa Augustine Okejepha, umri miaka 20, kiungo mwenye kipaji cha hali ya juu cha mpira wa miguu, raia wa Nigeria, ambaye msimu tu uliomalizika 2023-24 Okejepha, Augustine Okejepha ndiye aliyekuwa mchezaji bora katika ligi kuu ya Nigeria. Yeye ndo aliyekuwa MVP wa Nigeria. Huu usajili sio wa kitoto haswa.
Ni mzito, ni wa aina yake, kwa sababu sote tunafahamu vizuri Nigeria katika mpira wa miguu duniani kote jina lao ni kubwa. Wachezaji kutoka Nigeria huwa wanauzika kirahisi katika mataifa mbalimbali ya Ulaya kwenda kuzichezea klabu mbalimbali, kama sio miongoni mwa zile ligi kuu tano bora barani Ulaya, kwa maana ya ligi kuu ya Spain, ligi kuu ya England, ligi kuu ya Italia, ligi kuu ya Spain, ligi kuu ya Ufaransa na ligi kuu ya Uholanzi. Lakini huwa wanauzika kirahisi katika ligi kama Ubelgiji, Norway au Ufaransa, katika ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na kwingineko. Kwa ufupi, goodwill ama jina zuri la Nigeria katika mpira wa miguu huwafanya wachezaji wake wenye kipaji kama Augustine Okejepha kuuzika kirahisi nje ya bara la Afrika. Lakini amekuja Tanzania, amekuja kwa wekundu wa Msimbazi Simba, Augustine Okejepha. Lakini kuna MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast. Huyu ni Jean Charles Ahoua. Yeye ni MVP wa Ivory Coast, Jean Charles Ahoua. Na yeye hakwenda kwingine kokote, kwa sababu tunafahamu ligi kuu ya Ivory Coast, taifa la Ivory Coast jina lake ni kubwa duniani, wachezaji wake huuzika kirahisi katika mataifa mbalimbali ikiwamo barani Ulaya, barani Asia katika ligi zinazolipa zaidi kama ya Saudi Arabia na kwingineko. Lakini amekuja nchini Tanzania katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa vyovyote vile kuna kazi kubwa imefanyika katika kuwashawishi wachezaji hawa wenye kipaji cha hali ya juu kuja Tanzania na sio kwenda nchi nyingine, sio kwenda katika nchi za UNAF, sio kwenda Misri, Morocco, Algeria, Tunisia, Libya na wala sio kwenda Afrika Kusini ambako miaka ya nyuma ilizoeleka wachezaji wanaotoka katika mataifa ya Afrika Magharibi wenye uwezo mkubwa wasipokwenda Ulaya basi mara nyingi huenda katika mataifa yanayotoka kuyataja barani Afrika. Wamekuja Tanzania na Tanzania kwenyewe wametua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hawa ni mifano tu nimejaribu kuwataja, lakini kina Steven Desse Mukwala, wote hao ni baadhi ya wale ambao wangeweza kuuzika vyema nje ya Afrika. Golikipa Ayubu Lakred, Simba wameendelea kumbakisha, lakini kuna beki tatu, huyu ni Nouma Valentin, mchezaji wa kimataifa kutoka Burkina Faso, walimtoa katika klabu ya Saint Eloi Lupopo ya kule nchini Demokrasia ya Kongo. Naye yupo Simba kati ya wengi waliotua Simba. Lakini vile vile wapo kina Fabrice Luamba Ngoma. Tusisahau vile vile Mohamed Hussein Tshabalala, tusisahau Shomari Kapombe na wachezaji wengine nyota kadhaa ndani ya Simba ambao kwa ujumla wake wanaleta matumaini makubwa kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo mashabiki, wanachama na wapenzi wa Simba kuwa na shauku kubwa kwenda kuwashuhudia katika siku hiyo ya Simba Day. Hizo zote zinaweza kuwa ni sababu za kwa nini tiketi zimeuzika mapema kabla hata ya kukaribia zaidi siku hiyo, siku ya tukio la Simba Day. Lakini wengine kwa upekee wanahitaji maua yao ni pamoja na idara ya habari ya Simba chini ya meneja wao Ahmed Ali. Hakika hawa wamefanya kazi kubwa ambayo ndio wajibu wao, of course, ndio chanzo cha wao kuajiriwa katika klabu ya Simba. Miongoni mwa majukumu yao ni kufanya hamasa katika kipindi kama hiki. Ahmed Ali na wenzake kina Sebastian Tobias wamefanya kazi kubwa, nayo ni pamoja na kuzunguka katika maeneo mbalimbali, kuhamasisha mpaka mitaani na kufanya hamasa za kwenda katika siku hiyo, huku akibebwa na kauli mbiu ya ubaya ubwela. Lakini wengineo ni pamoja na wanachama na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba kwa pamoja na wapenzi. Ni kwa sababu gani wao wameendelea kuwa nyuma ya timu yao licha ya kwamba msimu uliomalizika 2023-24 kwa malengo yao na uwezo wao na wasifu wao hawakufanya vizuri? Ndio Simba kwa mara ya kwanza ilimaliza katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara tangu kufanya hivyo kwa mara ya mwisho msimu wa 2015-16. Sababu hiyo ndio unaona kana kwamba nao mashabiki, wanachama na wapenzi wa Simba wanastahili pongezi kwa sababu hawakukata tamaa, bado wako nyuma ya timu yao kuhakikisha wanaiunga mkono muda wote, na katika kutekeleza hilo wanaendelea kununua jezi kwa kasi wakisubiria siku hiyo ili kwenda kuiunga mkono timu yao kwa ajili ya msimu mpya 2024-2025. Hakika wenye kuhitaji sifa na pongezi ni wengi, lakini hawa ni sehemu tu ambayo naona kwa kiasi kikubwa wamechangia timu kuwa na mvuto, ingawa haikufanya vizuri katika msimu uliopita, lakini na pia maandalizi yao ambayo wameyafanya kwa siri.
Maandalizi yao ambayo wameyafanya kule nchini Misri katika mji wa Ismailia kwa kiasi kikubwa nayo imejenga hamu kwa mashabiki wa Simba kutaka kuiona timu yao ikicheza kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa Mkapa kwa ajili ya msimu wa 2024-25. Ikumbukwe Simba katika safari yao ya maandalizi ya msimu wakiwa kule nchini Misri wameshacheza mechi tatu mpaka sasa na zote wameshinda. Waliifunga Alkana au Canal FC almaarufu kwa jina hilo, waliifunga mabao 3-0. Waliifunga Al Adala juzi tu hapa, timu inayoshiriki Championship, ligi daraja la kwanza kule Saudi Arabia, mabao 2-1. Lakini waliifunga Telcom ya Misri mabao 2-1. Kwa hiyo unaweza ukaona katika mechi tatu wamefunga mabao 7 wakiruhusu mabao 2. Hili linawapa matumaini mengine wana Simba juu ya kuelekea msimu mpya wakiwa chini ya kocha Fadlu Davids. Itakuwa vipi? Ni kusubiri siku hii ya tarehe 3 Jumamosi kwa Mkapa, ambako bila shaka kabla hata kuifikia Jumamosi hizi tiketi nilizotoka kuzielezea kwamba zimesalia, na maanisha VIP B pamoja VIP C na machungwa zitakuwa zimekwisha, na hivyo kupendezesha uwanja wa Mkapa kwa wekundu na weupe katika siku hiyo ya Simba Day. Ubaya ubwela itakuwa imenoga haswa katika siku hiyo kutokana na mwitikio wa wanasimba. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.